Waongezeka lakini waendelea kubaki chini. Wanafunzi 102 wafutiwa mitihani kwa udanganyifu kuandika matusi. Habari kamili ni ukurasa ule wa 4 gazeti Majira. Sawa eh?
Ndio.
Nilikuwa najaribu kuangalia nipate ufaulu wa shule za sekondari za ndani ya jiji na zilizoko pembezoni ya jiji kwa mkoa huu wa Dodoma.
Mm.
Kuna kitu mimi huwa nafuatilia kama ambavyo nilifuatilia kwa shule za msingi ndani ya jiji na nje ya jiji.
Ya jiji.
Yes. Kifo cha mjamzito kichanga tumboni cha wang'oa vigogo, ukurasa wa 4 gazeti Majira. Haya mambo yanaendelea.
Vigogo.
Vigogo wa hospitali sasa watakuwa sijui, maana hapo unaweza kukuta kuna waganga wakuu, mganga mfawidhi pale sijui, labda kuna wanamuita in charge.
Mm. Na kung'olewa wameng'olewaje? Kung'olewa kwao kukoje?
Inawezekana kusimamishwa, kujieleza, kupisha uchunguzi.
Au kung'olewa kutokea hapo napelekwa sehemu kung'olewa kwake huko.
Huko ndio kung'olewa.
Maana vigogo having'oki hivi hivi.
Akina mzizi, wewe mzizi umeenda chini wewe.
Mm. Au kung'olewa kwa vigogo ni kutolewa hapa tunapeleka kule.
Unafikiri muhogo ule ambao ukitikisa unang'oa juu, pamoja na kwamba una matoto mengi lakini unatoka nao juu wote.
Mzigo wote unaondoka nao.
Mzizi umekomaa umeenda chini. Alafu unaenda chini kule kuna mingine imetambaa pembeni huko.
Sio mchezo.
Kung'oa sio rahisi hiyo ngoma hiyo. Na uking'oa ukitoka, baada ya muda fulani ule mzizi unachipua tena pale.
Lazima uchukue. Mm.
Hiyo ndio kigogo hiyo inaitwa.